Majina mimi naitwa Zefania Godfrey Mohamedi, ni mkazi wa kijiji cha Magugu, kitongoji cha Mbugani. Kwa majira ya muda wa saa 4 namna hii za asubuhi, tumesikitika sana kupata tukio moja la mzee mmoja anayeitwa Boay kumkatakata dada ambaye wanaishi nyumba naye moja. Tulishangaa tu mzee anatoka nje na panga likiwa lina damu. Sasa akawa amewaona jirani hapo wamesogea, akaanza tena kuwafukuza na panga hao jirani. Akamkata tena, yuko mama mmoja anaitwa Mama Rita au Stella Mohamed, akawa amemkata na panga. Alikuwa anataka kumkata sehemu za kichwani, bahati mbaya ikawa alikuwa kwa sababu ana rasta, ikakata kwenye rasta, akawa ameanguka, akamkata na sehemu za mkononi na kwenye vidole. Kwa hiyo wananchi wakawa wamemdhibiti kwa kumkamata mpaka hapo polisi walipokuja. Kwa kweli tukio hili ni baya, maana amemjeruhi mno, amemkata mapanga mapanga, yani amemuumiza hasa. Huyu ni mzee wa makamo, inawezekana kwenye miaka 60 namna hii, anaishi mwenyewe na anajishughulisha tu na shughuli zake za kawaida. Ni mzee ambaye siku zote tunamuona ni mzee tu wa kawaida, hana kama matatizo yoyote. Kweli chanzo hakuna aliyebaini au aliyofahamu chanzo ni nini, ila tu tumesikitika kuona kwamba yule dada ni mtu ambaye hana tatizo na mtu, na pia mzee mwenyewe naye hanaga matatizo na mtu, kila mtu anakaa. Lakini sasa tumeshindwa kutambua ni ugomvi gani uliyekuwepo kati yake na yeye mpaka apelekee kumkatakata na panga na kumuua.
Mimi jina langu naitwa Regina Chepa, nakaa hapo pembeni kidogo, sio hapa, lakini nilisikia tu kelele nikaja. Kwa hiyo kufika hapa tukakuta yule mbaba pale anapigwa, nauliza ni nini, haijulikani, huyu anayempiga anasema kwa nini umempiga mke wangu. Kwa hiyo kidogo tukaambiwa kule kashapiga ameua. Ndio tukakimbia huku, kufika tukamkuta dada na garagara hapo bado hajakata roho. Damu zimetapakaa, huyo mtoto wake analia hapo miguuni pake. Yaani watu tu wasichukulie sheria mkononi, hatujui yeye amemkatakata kwa sababu gani, lakini sio vizuri achukue sheria mkononi. Ni bora angechukua hatua ya kushtaki kama ana ugomvi naye. Lakini pia hatujui kama ndo mapungufu ya akili au kitu gani, mimi hata sijui sana, ila tu Mungu ndo aingilie kati.
Tumeshangaa tu leo mambo kama haya yakatokea. Ni tendo ambalo limetuuzi sana kwa kweli, limetukera zaidi, kwa sababu mtu huwezi kumkatakata mtu kama vile mnyama unakatakata mnyama. Ni kitu gani alichomkosea kikubwa namna hii mpaka aamue kumuua mbele ya watoto wake wadogo namna hii? Jambo hilo limetuuzi sana. Huyu mama anaishi chumba cha nyuma kwenye nyumba moja ambao wanapanga, sijui ndio wanapanga, sijui ndio walikabidhiwa, sisi hatujui. Huyu mzee naye ni amekaa zaidi ya miaka 2 hapa. Anakaa kwa mbele, huyu mama kwa nyuma. Lakini wote wana akili timamu. Siku zote hatujasikia kitu chochote kuhusu huyu dada wala huyu baba.
Kwa majina naitwa Maria Petro Emmanuel, na hii tukio imetukuta kwa kweli na inatuumiza. Kila mwaka, mwaka uishi Magugu, tukio linatokea. Yaani sisi tunataka serikali lisimamie hili kitu, maana ni matukio ambapo kweli leo yanatokea, inapoa kwa muda kidogo, siku nyingine unakuta tena yanatokea.
Kidogo tulisikia kelele kelele mara tatu tu, wee! Tukasema mbona kama kelele? Sasa si ndo baadaye baba akasema ngoja hebu nichungulie niende nikaangalie. Ndo anakutana na huyu mzee na panga ameishikilia hivi. Mzee nakuwa. Mzee, we boy ni nini? Hasemi, ameshika tu panga. Na mimi nakimbia kufika kwenye bomba nimeanguka sasa ndo alipo nikatakata huu mkono. Na hapa. Mtu mzuri tu, hatujawahi kuona shida yake yoyote. Analeta maharage, mahindi tunanunua. Hatujaona shida, lakini leo nimeshangaa sana na tukio alilolifanya. Ndo alivyomwangusha chini. Watu wakasema mbona jamaa na kule nako kulikuwa na kelele, hebu tukamwangalia. Kufika ndo amemcharanga dada yuko pale chini anagaragara na watoto wake.
Nilipofika nimekuta huyu dada ameshambuliwa, amekatwa panga usoni, mikononi, nafikiri na tumboni. Na yule bwana alitaka kama vile kutoroka, akaanza kukimbiza baadhi ya majirani. Alimkimbiza jirani ambaye anaitwa Stella Mohamed na baadhi wengine ambao walikuwa wanapita hapo.
Ila shida yake alikuwa anakimbiza wanawake, sasa sijajua tatizo lake lilikuwa ni nini.
Tukio hili limetokea kitongoji cha Mbugani, kijiji cha Magugu. Kwa kweli imewashtua wananchi wangu sana na vile vile na majirani walioko hapa, lakini nakilaani tukio hili kama hili, nailaani kwa nguvu zote. Ni tukio la kinyama sana ambayo haifai kufanyia binadamu mwenzako.